Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kwa nasi hii leo. Leo ni siku ya mtoto wa kike duniani. Tunapofuatilia kinachoendelea pwani, tutakuwa tukivuka kule pindi picha zetu zitakapokuwa thabiti, kwa sababu unajua ni eneo ambalo limevutia umati mkubwa, na wakati mwingine tunatumia internet kukupeperushia picha hizo. Wakati mwingine kunapokuwa na watu wengi kunapata tatizo, lakini tunalirekebisha pindi tutakapopata picha hizo. Tutakuletea taarifa zaidi kutoka pwani. Lakini tunapoangalia siku ya mtoto wa kike duniani leo tuko naye Joy Sigu. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Naam, tuko naye Judith Auma. Shukran sana.
Asante.
Naam, na tuko naye Imelda Ochari. Shukran sana kwa kuwa nasi. Ni mshauri wa wasichana ama ni watoto wote kwa jumla?
Asante sana Zubeda. Asante sana. Watoto wote kwa jumla, lakini leo hii tunazungumzia wasichana kabisa.
Mambo ya wasichana. Aya, sawa. Labda nianze na Joy. Siku ya mtoto wa kike duniani, wewe unaielewa vipi na ina umuhimu gani kwako?
Kwangu ni siku ya wasichana na inafaa tuongee juu ya shida zenye wasichana wana face during these times, kama early pregnancy na social media ni shida kubwa sana kwa wasichana saizi.
Unahisi kwamba ni mambo bado ambayo hayajapewa kipaumbele, hayajazungumziwa jinsi ambavyo inahitajika?
Ndio.
Naam, utatueleza kwa nini anakutatiza, lakini labda nisikie pia kutoka kwa Judith. Tunapoangalia siku ya mtoto wa kike au tuseme siku ya msichana duniani, ni siku ambayo ina umuhimu gani kwako? Unaitazama vipi?
Asante sana. Mi naona ni siku muhimu sana juu kwa sababu wasichana watapata kujifunza kutoka kwetu.
Nyinyi wenyewe mmejifunza?
Hata sisi tunataka kujifunza
Ni nini ambacho ungependa kujifunza katika siku hii?
social media na hizo nini drugs abuse, early pregnancy, hizo ndio zinafanya watoto wasichana wanapotokwa.
Nataka kuelewa kutoka kwenu, kwa nini mnahisi, kwa sababu wengi wanapoangalia mitandao wanasema kwamba ni kitu endelevu, ni teknolojia ambayo inaimarika. Kwa nini wewe unapoangalia unaona kwamba social media ni inaleta shida kwako, hasa kwa mtoto wa kike?
Oh, social media inaleta shida kwa sababu kuna picha ambazo wanapost kwa nini social media ambazo ni chafu, na wasichana wakishaona wanadhani hiyo ndio njia ya watu kuenda. Sasa wakishaenda wanafata hiyo mtindo na wanapotokwa. Inawafanya wana drop out of the school wakifata hiyo nini, wakifata hiyo mtindo.
Kwa hivyo wewe binafsi unaona kuna wasichana wengi ambao wamepotoka kwa sababu ya social media?
Yeah. Kabisa.
Na turudi kwa Joy, wewe binafsi unaposema kuhusu mambo ya social media, ni nini hasa ambacho kinakutatiza kuhusu social media na wasichana wa humo nchini?
Social media, kitu inanisumbua na social media sana na watoto wasichana ni chatting vitu chafu na kutumiana picha chafu chafu. Wanatumiana hizo na maboys. So it leads to early relationships of which inafanya wakuwe na tamaa tamaa sana. Like Facebook, people do a lot of, wanaongea vitu chafu chafu sana to each other. Like early relationships inaanzia hapo Facebook kwa kuchat. So hiyo inakufanya ukuwe na tamaa ya kuenda kujaribu kufanya kitendo hicho. Alafu that's where you get early pregnancies. Yeah. So social media inanisumbua hivyo.
Je, kando na kuchat kuna vitu vingine ambavyo vinawekwa mitandaoni ambavyo kweli mnaona vinachangia katika hii tamaa kwa wasichana pia?
Ndio, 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 ndio.
Naam.
Mimi kama msichana hata mimi sitakataa. Social media kama Instagram, kila mtu ameenda ku flex, kila mtu ameenda kuringa vitu zake mzuri mzuri, na mimi kama msichana naweza tamani hiyo nguo expensive uko nayo. Sasa mimi nitajipeleka pale kwa kitu wasichana wengine wanafanya kupata hizo manguo mzuri, of which most of it is kukuwa na sugar daddy. Sasa social media in a way inakufanya inakupush to getting a sugar daddy. Ndio sasa uwe unaweza pia kuringa vile msichana wako mwingine anaringa hapo social media.
Imelda, unapozungumza nao unaona wewe shida haswa iko wapi? Na tunapoadhimisha siku hii ya msichana ama mtoto wa kike duniani, tunaangazia mambo ambayo kweli ni muhimu au tunaangazia mambo ambayo tunadhania ni muhimu?
Nafikiri tuko barabarani tayari. Tunajaribu kuangazia mambo ambayo ni muhimu, lakini hatujatilia maanani sana. Kwangu mimi nalilia sana mentorship. Hatuna mentors. Kama vile wenzangu wasichana wadogo kama hao, siwezi sema ni wenzangu vile maanake mimi ni mkubwa wao kiasi. Tayari wanaona kuwa social media ni shida. Ya?
Pale kwenye social media wanakutana na nani, Zubeida? Wanapatana na hao maslay queens ambao ukiangalia vizuri kwa utaratibu pengine hawajatia bidii sana kwa kazi yao wakapata pesa, na ukiangalia tena vizuri, ukiangalia vizuri itakuwa pengine hawafanyi kazi ambayo inawapatia pesa zile ambazo zinafanya wana lead that life ambayo wana lead. Kwa hiyo wale pale hakuna mentors vile. Wakiona wale maslay queens wanatamani maisha yale. Na sasa suluhu ni nini? Ni wapate sugar daddy, ni wapate mtu ambaye anaweza wapatie maisha kama ile. Kwa hiyo mimi mwenyewe nahisi bado mentorship ipo nyuma. Nitakurudisha nyuma kidogo Zubeida, naomba uniruhusu tuangalie wakati mwanafunzi anaingia hata kidato cha kwanza. Mwanafunzi huyu amekuwa day school, eh? Na sasa anaingia boarding school. Ni wapi anakuwa mentored? Akaambiwa kuwa kuna hata kitu kinaitwa lesbianism pale boarding school. Na kikikupata ni hiki. Mimi nakumbuka nikiwa shuleni kama bado ningali msichana, nilikuwa ninaona guidance and counseling, na tutakubaliana Zubeida kuwa guidance and counseling inakuwa associated na wale walio na tabia mbaya. Zubeida, unajua kuwa watoto wangearifiwa zaidi kuwa hata wakati unashindwa kumeka decision unaweza ukamwona yule mwalimu wa guidance and counseling na akakusaidia kufanya uamuzi fulani kwa jambo fulani. Si eti lazima niwe na tabia mbaya ndio nipelekwe pale kwenye guidance and counseling. Kwa hiyo orientation haipo kabisa. Haipo Zubeida, na tukienda hata tukiangalia ukiingia university kwa mfano, ni wapi unaelezwa vizuri jinsi ya kukaa pale kwenye university? Ni somo lipi linafanya lile? Jukumu hili limeachiwa walimu, na tutakubaliana kuwa si wanafunzi wote wako karibu na walimu. Kuna wanafunzi ambao wako karibu na wazazi wao, lakini hawapati ile nafasi, wazazi hawana ile nafasi ya kuwazungumzia. Na sasa mimi ningesema kuwa mzazi, ukiona huwezi zungumza na mwanao, basi mpe hata dadako wa karibu ili aweze kummentor. Kwa hiyo mentorship inakuwa shida sana, moja kwa moja kutoka primary tukipanda tukienda high school, vivyo hivyo tukienda mpaka university. Ndio maana unaona watu wanajitia kitanzi, Zubeida.
Hebu tusikie kutoka kwao wenyewe Joy, kwa sababu naona pia unataka kuchangia sana. Je, mko na mtu ambaye mnaweza kumwendea kwa ushauri au kuna mtu ambaye anawatayarisha kwa maisha haya au inakuwa vipi?
Okay. Hakuna mtu per se, but juu wazazi pia, wazazi hawataki kuongelesha about all this. So mtu mwenye unaweza ongea nao pengine ni a fellow friend, of which huyo rafiki yako anaweza kumisguide. Tuseme kama you want to know about lesbianism, vile amesema hivyo. Right now if you talk to someone else about lesbianism, atakwambia ni kitu mzuri na sasa utajua, you won't get to know if you're doing the right or the wrong thing. That's all.
Wewe binafsi kuna siku ambayo umemake decision ambayo umeamua, umeona baadaye kweli huku make decision nzuri, na labda kwa sababu haukuongeleshwa au kwa sababu hukujua chenye ulikuwa ukifanya?
Ndio. Nimewahi, nikwambie hiyo decision.
Niambie, ni nini ulifanya ambacho uliona kweli hakikufaa?
Tuseme pengine to do with boy girl relationships. Sikukuwa na hiyo exposure mzuri sana. So nilifanya kitendo mbaya na nikakuja kuregret. I wish ningekuwa na mtu wa kuniambia ungeenda hivi na hivi hivi.
Na Judith, pia kuna kitu ambacho umewahi kufanya, tuseme ni kupitia pressure kutoka kwa social media au kwa marafiki, ambacho labda ulijuta ukasema laiti ningekuwa na mtu wa kuniambia singefanya hivyo. Kuna kitu umewahi jipata katika hiyo nafasi?
Ndiyo, kuna kitu nishawajipata hivyo kwa sababu vile nilikuwa nasoma, juu nimemaliza form 4, nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa anapita mtihani sana. Sasa nikamwendea siku moja, ni unafanya nini ndio upite mtihani hivi? Akaniambia unataka kujua? Akaniambia anatumia brain booster. Nikamwambia hey. Akaniambia, nikamwambia hiyo si inapotosha. Akaniambia ukitaka kupita mtihani inabidi ufanye hivyo. Na nikaanza kufanya hivyo, nikasema, nikaona hainifai kabisa.
Brain booster ni nini?
Hiyo kuna nini?
Tumia,
Kuna hiyo drug abuse, yani mtu anameza na inakimbiza akili zaidi.
Ziko shuleni?
Zinanunuliwa. Zinanunuliwa. Ukishakula inakimbiza akili zaidi. Hati Unaweza taka kufight na walimu, una smoke huko, yani hauna discipline huko kwa shule. Sasa nilitaka kujiingiza kwa hiyo, na bahati mzuri nikaendea rafiki yangu mwingine, akaniambia tumia akili yako yenye Mungu alikupea na utapita mtihani yako vizuri na utaendelea na maisha.
Na mtazamaji, je, tunazungumza na wasichana wetu au watoto wetu tupate kusikia vitu ambavyo wanavipitia katika maisha ili wasije wakajipata katika tabu. Unasikia wenyewe mambo ambayo wanajipata wakiyafanya katika jamii au kushinikizwa kuyafanya katika jamii ambayo yanawapotosha. Je, ni vipi ambavyo tunaweza kurekebisha hali humo nchini hasa tunapoadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani? Na kusihi usiende mbali, tupumzike kisha tutarudi na mengi zaidi.